17, 2023, Mwanakwetu aliamka asubuhi sana na mapema akitafakari namna ya ufanyaji wa siasa za Tanzania kwa uwazi, ukweli, kwa udugu, kwa umoja, bila ya malalamiko yoyote yale. Mwanakwetu moyoni mwake alikumbuka mjadala wa Bunge la Katiba wakati ule ulivyokuwa na hasa namna bora ya kupiga kura katika kuamua maamuzi yao.
Umeambiwa, umefundishwa, utaambiwa, lakini nasema akili za kuambiwa. Na wajibu wa kuchambua kwa kina na kwa umakini mkubwa kila kilichomo, sura kwa sura, ibara kwa ibara, sentensi kwa sentensi na neno kwa neno. Hamna budi kujiridhisha kuhusu uandishi wa vifungu vya rasimu ya katiba. Je, vimeandikwa sawasawa?
Mwanakwetu aliwaona wabunge hao walipokuwa.
Huyo anakuja kuchukua ya siri sasa. Naona mambo hayo.
Siri na tuweka siri. Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali.
Amepiga kura ya wazi kukataa. Unaona mambo hayo.
Mheshimiwa Abdalla Abbas Omar. Mheshimiwa Abdalla Haji Ali. Mheshimiwa Abdalla Majura Bulembo. Mheshimiwa,
Naomba kama alivyofanya Alhaji Bulembo, anayepiga kura ya wazi asimame, sio unaitika hapo hapo umekaa, hatuoni, hatukuoni. Acha wale wenye mahitaji maalum.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, ndani ya siasa watu wanaweza kuigiza wako na mtu lakini hawako naye kabisa. Wanafanya hivyo angalau tu maisha yao yaende na mkono huo uweze kufanya safari ya kwenda kinywani. Mwanakwetu alijiuliza shida ya hilo ni nini? Alifanya tafakari mno, akajiuliza, je, Waafrika kwa desturi ni watu wa namna gani? Je, ni watu wa kuficha na kufutika futika mambo? Mwanakwetu alitafakari mno akapata majibu. Kwa desturi wa Afrika ni watu wa wazi mno na walikuwa wakitumia mbinu nyingi kueleza ukweli, iwe ngoma, nyimbo, mashairi na hata mizungu bila ya woga. Shida ya kubadilika kupotea kwa wazi ni kwa kuwa watu wa kufichaficha mambo inatokana na nini? Mwanakwetu alipata majibu. Kurithi utaratibu wa kupiga kura ambao huo umekuwa mwongozo wa mataifa mengi ambayo ndani yake rushwa, wizi na udanganyifu umekuwa ada. Na kuomba msikilizaji wangu yaelewe haya, na kama unayo hoja andika na ujibu bila woga. Ndugu William Shelukindo ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli wakati fulani alipokuwa kijana na mtumishi wa umma, aliwahi kuandika kitabu kilichopewa jina Namna ya Kuandaa na Kuendesha Mikutano Vijijini. Kitabu hicho kilibahatika kuandikwa dibaji yake na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, marehemu Edward Moringe Sokoine, Juni 12, 1980. Kitabu hicho kilitoa mwongozo wa namna ya kufanya maamuzi ya jamii bila woga wala unafiki, huku maamuzi hayo yakiwa huru. Kitabu hiki kwa bahati nzuri kilihaririwa na mzee wake Mwanakwetu, mwanahabari mkongwe, mwanahabari mpogoro Theophil Ishuku, ambaye sasa anafahamika kama Theophil Makunga. Mwanzoni kabisa William Shelukindo anapuliza kipenga chake na kuinyanyua juu angani kadi nyekundu kwa kusema kuwa kura hupigwa na wajumbe wa mikutano tu na watu waliokaribishwa pamoja au wataalamu hawapigi kura.
Anaishusha kadi yake hiyo nyekundu na kusema kuwa mwenyekiti na katibu ni wajumbe kamili na halali wa mkutano wao, huwa wanapiga kura. Mwenyekiti huwa na fursa ya kupiga kura ya maamuzi au kura ya kukata shauri kama kura za wajumbe zimelingana. Kanuni nyingine ya kupiga kura huwa mtu mmoja mmoja, kura moja. Mtu hupiga kura kwa ajili yake mwenyewe, na hata kama mmemtuma akafanya hivyo jambo fulani, mjumbe huyo hupiga kura kwa ajili yake mwenyewe, na hairuhusiwi mtu yeyote yule kupiga kura kwa niaba au badala ya mtu mwingine ambaye ni mjumbe kama ni mjumbe. Kama hakufika katika kikao hicho kwa sababu mbalimbali, ndiyo kusema hawezi kupiga kura tena, hawezi kumpigia kuwa baba, mama, mpenzi au rafiki. Ndugu William Shelukindo katika kijitabu hiki anatilia maanani mengi na alilipigia chapuo lake zaidi kwa kuzitaja taratibu zinazopaswa kutumika katika kupiga kura. Kura ya kusimama katika kikundi. Hapo wajumbe wanaunga mkono hoja au jambo linalopigiwa kura husimama katika vikundi au mstari mmoja, na wale wasiounga mkono husimama katika kikundi chao au mstari mwingine. Unaweza kusema pia wale wanaomuunga mkono mgombea fulani wanasimama nyuma yake au nyuma ya ishara yake na hata picha au sanamu yake. Hapa mwenyekiti na katibu watahesabu idadi ya wapiga kura wanaopiga kura au wanaounga mkono, alafu upande ulioshinda unatangazwa. Hapo hata kama kuna mgombea, wale wanaounga mkono hoja au kupinga watahesabiwa, au wale wanaomuunga mkono mgombea huyo kwa kusimama nyuma ya mgombea huyo kwa ishara au picha yake watafanya hivyo. Faida ya mbinu hii ni wazi sana, na kwamba jambo hilo limeungwa mkono au jambo hilo limekataliwa wazi wazi, au mtu yeyote ameunga mkono au mtu yeyote amelikataa wazi wazi bila kuficha chochote kile. Hapo inashauriwa mwenyekiti au na katibu au wasimamizi wawe watu wa mwisho kuhesabiwa au kupiga kura. Majibu yakipatikana yatangazwe hapo hapo. Hapo ndiyo maamuzi ya umma yamefanyika. Hapa hakuna dhana ya kura zimeibiwa au kubadilishwa. Mbinu hii inapunguza sana gharama za uchaguzi ambazo zinaweza kutumiwa katika huduma zingine za maendeleo. Majukumu yanaweza kuondoka, mathalani kuandikisha wapiga kura, mara kubeba masanduku, mara kuboresha daftari la kupiga kura, au mara unakusanya kura zote, mara masanduku yamechelewa, au mtu kakimbia na masanduku ya kura. Msikilizaji wangu, kwa sasa njia hii anaona inapotea kabisa kidogo kidogo, lakini hii ndiyo njia ya kupiga kura kwa asili ya jamii nyingi za Kiafrika. Hapo hakuna kuficha ficha. Kama unaungwa mkono, wanakuunga mkono hadharani, na kama unapingwa, unapingwa hadharani. Njia ya pili ya kupiga kura ni kwa kunyoosha mkono. Katika utaratibu huu, wajumbe wanaounga mkono hoja au kumuunga mkono mtu fulani hunyoosha mkono yao juu, na idadi wanaounga mkono inahesabiwa. Vile vile wale wanaopinga nao huhesabiwa, na matokeo ya pande mbili yanalinganishwa, na mtu au upande ulioshinda unatangazwa hapo hapo bila ya kujificha sehemu wala chochote kile. Njia hii haina gharama kubwa. Kazi ya mwenyekiti na katibu ni kunakili vizuri matokeo ya jumla kuu tu. Kwa kuwa mwenyekiti na katibu huwa ni wajumbe halali wa mkutano wa wapiga kura, wao hupiga kura mwishoni kabisa. Mbinu hii ina manufaa zaidi kama ilivyo mbinu ya kusimama nyuma ya mgombea. Vyama vya siasa vinaweza kuzitumia hizi mbinu mbili juu katika kura zake za maoni. Mpaka sasa Tanzania kuna maswali mengi. Ile Tanzania ya kuwahonga wajumbe itaendelea mpaka lini? Pengine hadi kiama cha wafu. Watu wanasema pengine itaendelea hiyo hadi kiama cha wafu. Juma kaonga kashinda, Joni kaonga kashinda, Sikitu kaonga atashinda, halafu tunakwenda kutubu kwa kufanya maungamo. Hilo halikubaliki. Anayesamehe kuna siku atagoma. Tatu, njia ya kupiga kura kwa siri. Hapa kila mjumbe huandika kwa siri uamuzi wake kwenye karatasi na baadaye hukunjwa vizuri na kupelekwa kwa katibu na kutumbukizwa kwenye kasha maalum. Baadaye karatasi zote zinakusanywa, kura zinahesabiwa na hapo kupatikana majibu, na aliyeshinda kwa hizo karatasi hutangazwa. Utaratibu huu umekuja na mkoloni.
Na unatumiwa sana nchini Tanzania, huku kukiwa na malalamiko lukuki ya wizi wa kura, kuchelewa kwa vifaa na matatizo kedekede. Utaratibu huu Mwanakwetu hakubaliana nao kabisa, kwa kuwa ni mzigo kwa wapiga kura na jamii. Shida ya utaratibu huu, mara nyingi maamuzi yanafikishwa mahakamani, yanabatilishwa ama hili na lile. Swali la kujiuliza, kama wapiga kura wangesimama nyuma ya sanamu, nyuma ya picha au nyuma ya mgombea, malalamiko hayo yangekuwa machache na pengine yasingekuwepo kabisa. Maana watu wanamkubali mtu hadharani na wazi wazi, na watu wanampinga mtu wazi wazi na hadharani. Hakuna unafiki. Nne ni kupiga kura kwa kukata shauri. Hii ni kura ya mwenyekiti peke yake. Kura hii inatumika kama wapiga kura, upande ule unaosema ndio unalingana na upande unaosema hapana. Kwa hiyo kufanya maamuzi, mwenyekiti anapewa haki ya kupiga kura ili kufikia maamuzi ya shauri hilo ambalo liko mbele ya kamati au mbele ya wajumbe. Mwenyekiti anapiga kura peke yake na yeye ataamua maamuzi kwa niaba ya wenzake, kama ni ndio ama hapana.
Na na na. Na na na. Heights, green and gold. A Rasta at the control. They try to keep us down, scatter us all around. The diverse parts of the earth, hoping we'd waste away. But no matter what they do, no matter what they say, all I got to children I go Harambe, Harambe. Hear what I say. Harambe. Hear what I say. Harambe.
Mwanakwetu anaona kuwa ili kuzipoteza siasa za unafiki, siasa za kufichaficha mambo, sasa ni wajibu wa Tanzania yetu kubadilisha mfumo wa kupiga kura na kuachana na kupiga kura kwa siri na kubeba masanduku. Sasa tupige kura wazi wazi na tusimame nyuma ya sanamu, nyuma ya ishara, ama nyuma ya mgombea, ama nyuma ya picha yake. Kama kutakuwa na mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya katiba, swala la namna ya kupiga kura, njia sahihi ya kupiga kura ni kusimama nyuma ya mgombea. Hilo litaweza kuongeza umoja, mshikamano, udugu na kuondoa kero na malalamiko mengi baada ya uchaguzi, ambapo wakati mwingine watu wanapoteza viungo na hata kupoteza uhai kutokana na migogoro ya uchaguzi. Faida ya mwisho ya kupiga kura kwa kusimama nyuma ya mgombea, inaondoa mtindo wa siasa za unafiki miongoni mwa jamii na kurejesha ule udugu wa asili wa Mwafrika wa kuwa wazi wazi bila ya kufichana. Mwanakwetu anashauri mbinu hii ya kupiga kura kwa kusimama nyuma ya mgombea. Wazazi majumbani, walimu mashuleni, vyuoni, vyuo vya kati na vyuo vikuu, taasisi za kijamii, taasisi za kidini waitumie mbinu hii mapema ili ijengeke na kuwa na mazoea kwa jamii. Maana sasa mbinu hii haifahamiki kwa watoto wetu wa leo. Mwanakwetu upo? Tunapopiga kura, nashauri tusimame nyuma ya mgombea ama nyuma ya sanamu yake. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Harambee means working together, pulling together in one love, peace and